Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mgogoro wa India na Marekani na Ulaya nadhani unakuwa na kuongezeka, na kadri siku zinavyokwenda na uona. Nilikuwa nikisoma makala moja imeandikwa na Al Jazeera. Huyu mwandishi alikuwa anakusudia kuonyesha kuwa mbona kuna double standard ya hovyo kati ya EU, India na Marekani. Kwa mujibu wa makala ukisoma kuwa India aliagizwa na Marekani anunue mafuta ya Urusi. Anunue mafuta ya Urusi ili kutochezesha soko la dunia baada ya vikwazo kuwekwa kwa Urusi yale mafuta, kwa sababu Urusi alikuwa anazalisha pipa milioni 10.5 wakati wa mzozo. 10.5, na Saudi Arabia alikuwa juu yake kwa pipa milioni 1 tu. Kwa hiyo wazalishaji wakubwa wa OPEC Plus walikuwa ni Saudi Arabia na Urusi. Sasa unawezaje kwenda kuondoa pipa milioni 10 sokoni ghafla? Manake kuwa utaenda kuyumbisha vibaya sana nishati, bei na kila kitu. Manake hizi pipa ni nyingi kwa siku moja. Marekani alienda kufungua kwa uongezaji wake wa kuzalisha, aliongeza pipa milioni 2 tu, na unafahamu kuwa asili mafuta ya Marekani mengi hayatoki kwenye eneo lao, yanakuwa yanauziwa tu kule kule, lakini soko la kimataifa lilipungukiwa kwa kiwango kikubwa. Sasa ukisikiliza au ukisoma maelezo unaona kumbe India ilipewa maagizo na Ulaya na Marekani kuwa nunueni mafuta ya Urusi ili kuweka usawa, tena nunueni crude. Yani India alifaidika kwa sababu walikuwa wananunua crude oil. Na ndio mnarudi pale pale tukua niliwaambia kuwa leo hii ukisema kuwa India au China eti ziombe vita imalizike, hiyo ni hadithi. Kwa sababu nilichokuja kugundua, nilidhani mimi binafsi awali nilidhani kuwa India walikuwa wanachukua mafuta ambayo hayajasafishwa wanauza kama yalivyo. Kumbe India wananunua crude oil na wanasafisha kupitia viwanda vyao vya ndani, halafu wao wanauza kwa nchi za Ulaya. Yaani tayari makampuni. Sasa hebu niambie, hawa ambao wamefanya huu uwekezaji wanatakaje kuwa vita iishe halafu Urusi arudi kupeleka soko lake moja kwa moja bila kupitia kwa mtu wa tatu? Kwa sababu hawa wanafaidika sana kwa kupata mafuta ambayo yanakuwa yako kwenye punguzo la hali ya juu sana. Sasa unafanya nini hapa iwe hivyo? Sasa nilikuwa nasoma lakini nikashangazwa na kitu kimoja ambacho madai ya India katika kujibu. India walijibu wanasema hawa Ulaya na Marekani wana double standard sana, kwa sababu kiuhalisia Urusi mfano wanasema yani ukiangalia rekodi ya mauzo mpaka hivi sasa, wanaofanya biashara kubwa zaidi na Urusi mpaka sasa ni Ulaya na Marekani kuzidi India. Kuzidi India. Anasema hakuna hilo la India umeliona, lakini wanaofanya biashara zaidi kwa sasa ni wao. Ngoja nikusomee hii makala kiasi, halafu utashangaa baadhi ya vitu ambavyo unaviona. Na ndio India wanasema New Delhi imeishutumu Marekani na EU kwa kuongeza kiasi kikubwa kwa bidhaa ikiwa pamoja na nishati katika kesi ya Ulaya. Yani wanasema India inaishutumu Ulaya na Marekani kwa kuishutumu. Msukumo mkali zaidi wa India bado ni dhidi ya shinikizo kubwa kutoka kwa Washington na Brussels juu ya biashara na uhusiano wake na Urusi. Ulikuja saa chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kuongeza kwa kiasi kikubwa ushuru aliotangaza hapo awali dhidi ya bidhaa za India. Trump wiki iliyopita alikuwa ameweka ushuru wa asilimia 25 kwa uagizaji kutoka India ambao unatarajiwa kuanza kutoka Agasti 7. Katika chapisho lake la kijamii Jumatatu, hata hivyo, alisema Trump atakuwa akipandisha kwa kiasi kikubwa ushuru unaolipwa na India kwa Marekani kwa sababu uagizaji wa India wa mafuta ghafi ya Urusi. Mwishoni mwa Julai, EU pia iliweka vikwazo kwa Nayara, mmoja wa wasafirishaji wawili wakubwa wa mafuta wa India, ambaye Inamilikiwa pia kampuni hiyo na Warusi wengi. Jumuiya hiyo pia ilipiga marufuku uagizaji wa mafuta yaliyosafishwa kutoka kwa Urusi na kuwaumiza tena wasafirishaji wa India. Hadi Jumatatu usiku, majibu ya India yalikuwa yamenyamazishwa. Hivyo sasa imebadilika. Saa 2 baada ya tangazo la hivi karibuni la Trump, New Delhi ilitoa taarifa ikishutumu Marekani na Ulaya kwa viwango viwili, yani double standard. Kwa kweli kuhimiza, na wao ndio walihimiza India kununua mafuta ghafi ya Urusi mwanzo kabisa wa mzozo. Wakati uhusiano wa India na nchi za Magharibi ukiwa uko juu kabisa, unakuwa hivi majuzi sasa unagonga juu ya ununuzi wake. Sasa yani anasema kuwa uhusiano wao ni mzuri, lakini hivi sasa umekuwa ghafla wameweza kushutumiwa kwa ununuzi wa mafuta. Anasema ni kweli jinsi gani madai ya New Delhi kwamba Magharibi, yani Magharibi wanakusudia Marekani na wenzake, waliwezesha yani wanasema kama kununua mafuta au kwa sababu India inatoa fedha. Sasa India wanajibu, wanasema kuwa kama ni swala la kuwezesha vita ya Urusi, basi Marekani na washirika wa Magharibi ndio wanaiwezesha zaidi hiyo vita kuliko India kwa jinsi wanavyofanya biashara. Baada ya kusitasita kwa siku kadhaa kuchukua tahadhari au kutoa matamko hadharani dhidi ya Washington na Brussels moja kwa moja, serikali ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ilitoa taarifa fupi mnamo Agasti 4 ikiita kulengwa kwa India hakuna sababu, haina maana yoyote kuishambulia India. Kama uchumi wowote mkubwa, India itachukua hatua zote muhimu ili kulinda maslahi yake ya kitaifa na usalama wa kiuchumi. Hayo yalitolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Randhir Jaiswal. Alisema kwa maneno ambayo yanaonyesha kuwa New Delhi haiko katika hali ya kurudi nyuma, yani hawatoacha kununua. Lakini Jaiswal pia alisukuma moja kwa moja dhidi ya mapendekezo kutoka kwa Marekani na EU kwa India katika kununua kiasi kikubwa cha mafuta ghafi ya Urusi. Ilikuwa imefanya kwa njia ambayo ilivunja tabia ya Magharibi. Anasema si kweli kuwa wao ndio walituagiza tufanye hivyo. Kwa kweli India ilianza kuagiza mafuta kutoka kwa Urusi kwa sababu kwenye vifaa vya jadi vilielekezwa vya Ulaya baada ya kuzuka kwa mzozo. Anasema baada ya mzozo ule tulipata maagizo, alisema akimaanisha uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine mwaka 2022. India walipewa maagizo na EU na Marekani kununua. Marekani wakati huo ilihimiza kikamilifu uagizaji kama huo kutoka kwa India kwa kuimarisha utulivu wa soko la nishati duniani. Mmeelewa? Alisema uamuzi wa India wa kuagiza mafuta ya Urusi ilikusudiwa kuhakikisha gharama za nishati zinaweza kutabirika kwa watumiaji wa India. Hata hivyo, taarifa hiyo inafichua kwamba mataifa hayo hayo yanayoikosoa India yenyewe yanajihusisha na biashara na Urusi. EU ilisema ilifanya biashara zaidi na Urusi katika bidhaa mnamo 2024 kuliko India. EU imefanya biashara mwaka jana kubwa na Urusi kuzidi India. Uagizaji wao wa LNG, liquid natural gas, wa Ulaya mnamo 2024 kwa kweli ulifikia rekodi ya tani milioni 16.5 na kupita rekodi ya mwisho ya tani milioni 15.21 mnamo 2022. Alikuwa anasema hivyo Jaiswal. Marekani wakati huo huo inaendelea kuagiza kutoka Urusi uranium kwa ajili ya sekta yake ya nyuklia, palladium kwa ajili ya sekta ya EV, mbolea pamoja na kemikali. Alikuwa anaendelea kusema jibu la India halishangazi, alisema Biswadhar, mwanauchumi wa biashara ambaye amehusika na mazungumzo mengi ya biashara na India. Anasema uchokozi ambao utawala wa Trump umeonyesha, ilibidi kuwe na hisia kutoka kwa India. Kwa nchi huru kusikia aina hii ya tishio kutoka kwa nchi nyingine haikubaliki. Je, vikwazo vya ushuru wa Marekani, Umoja wa Ulaya dhidi ya India vina umuhimu gani? Kurudishwa nyuma kwa India kuonyesha ni kiasi gani kiko hatarini kwa uchumi wake. Marekani ndio sehemu kubwa zaidi ya kuuza nje ya India. Wamarekani walinunua bidhaa za India zenye thamani ya dola bilioni 87 mwaka jana 2024. Kinyume chake, India iliagiza bidhaa za Marekani zenye nusu ya hiyo fedha, takriban thamani ya dola bilioni 41. Tishio la awali la Trump la ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za India lilikuwa tayari linatishia vurugu za biashara hiyo kwa kiasi kikubwa. Tangazo lake la ushuru wa juu zaidi linaweza kuongeza mapato ya nje ya India kwa zaidi.
Umeelewa hiyo nakwambia? Uamuzi wa Brussels kuzuia uagizaji wa mafuta ya petroli iliyosafishwa kutoka kwa Urusi pia unaweza kudhoofisha faida ya viwanda vya kusafisha vya India kulingana na kampuni ya ujasusi wa soko. Sasa kwenda Ulaya, mauzo ya India ya bidhaa za petroli kwenda Ulaya yamepanda kutoka dola bilioni 5.9 mnamo mwaka 2019 hadi bilioni 20.5, hasa kwa sababu ya uwezo wa India kununua mafuta ya ruzuku ya Urusi na kuyasafisha na kisha kuyauza magharibi. Mnakumbuka nilichowaambia kuwa kabla ya mzozo India alikuwa ananunua mafuta kidogo sana kwa Urusi. Lakini leo Ulaya, angalia Ulaya walikuwa wananunua kwa mafuta ya India. India anayo mafuta lakini ni kidogo sana. Kwa hiyo Ulaya walikuwa wananunua mafuta ya India 5.9 billion dollar. Leo Ulaya wananunua mafuta kwa India 20.5 billion. Mmeelewa? Maana yake mafuta mengi ambayo wananunua hivi sasa Ulaya ni mafuta ya Urusi. Sasa India anapo nililizungumza jana kuwa hivi vikwazo vinavyoelekezwa kwa India havitoiumiza India. Hivi vikwazo vitakwenda kuwararua wao. Lakini kusitisha ununuzi wa mafuta ya Urusi kutakuja na gharama zake. Baada ya Marekani na Ulaya kuweka vikwazo vikali kwa Moscow kutokana na vita vyake vya Ukraini, Urusi ilitoa punguzo la bei ghafi kwa India. EU pia ilianzisha bei kikomo kwa mafuta ya Urusi yaliyosafirishwa na meli za mafuta za Ulaya. Matokeo yake India iliokoa mabilioni ya dola, huku Urusi ikiwa chanzo chake kikubwa cha bidhaa ghafi zinazoagizwa kutoka nje. Umeelewa? Kwa India wanasema wataalam, sio tu kuwa mahesabu ya kiuchumi ambayo hufanya vitisho vya vikwazo vya hivi karibuni kuwa shida. Nchi za magharibi zinabadilisha tu nguzo, yani wanabadilisha magoli tu kutoka kwa huyu unalipeleka kwa huyu. India inahoji kwamba tuhuma zile zile zilizotolewa dhidi yake ni za kweli dhidi ya Marekani na EU na kwamba walikubali New Delhi kununua mafuta ya Urusi wakati nchi za magharibi hazikutaka tena. India inawauliza kuwa hivi hizi shutuma zenu ni za ukweli? Manake yale mnaonishutumu mimi kuyanunua, mbona nyinyi mnayataka, mnakuja kununua? Kama mlikuwa nyinyi hamtaki sisi tununue haya mafuta, manake nyinyi wenyewe mngeacha kuagiza mafuta kutoka kwangu, ili yale mafuta yakija kwangu yanidodee mimi, nipate hasara, nikose pa kuyauza, niahirishe kununua. Lakini mbona nyinyi ni wanunuzi wazuri? Na ukweli unaonyesha kwamba New Delhi ni sahihi. Kwa mujibu wa EU, jumla ya biashara yake ya Urusi ilikuwa thamani ya euro bilioni 67, dola 77.9 katika mwaka wa 2024. Biashara ya jumla ya India na Urusi katika mwaka wa 2024 ilikuwa thamani ya dola bilioni 68.7. Umeona hapa? Yaani Ulaya mwaka jana wamefanya biashara na Urusi yenye thamani ya dola bilioni 77.9, karibu bilioni 78. India amefanya biashara na Urusi ya bilioni 68.7. Kwa hiyo waliopeleka pesa nyingi sana kwa Urusi ni nani? Ni Ulaya, sio India.
Rahby Digital, haki na ukweli.